Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mino ni Nywa Masudi Sururi kama nilivyotangulia kwamba na uko bado uchere kwenye mwendelezo wa rira somo leo ambalo twalianza. Nafikiri atu mwanzo utambukizana kukala unabishira mambo ambago ganataka gawendeze sisi au ganda utuluza sisi kwenye hali ulizo nazo, atuinjile katika hali za kufanikiwa kama yao njia anavyofanikiwa katika maisha. Sino amba mambo ga kufanikiwa mmanji na zana uchanza kugomba mwenga na uchamba katika gharama ambago unataka kufanikiwa, lazima kuna baadhi ya mambo ambago wewe ugariche ili upate kura kufanikiwa. Sasa zana uchibishirani mwenga uchamba ili uweze kufanikiwa lazima urishe tabia ya kulalamika. Twachieleza kwa upana kulingana na uchache wa elimu ulionayo. Rero unainjira katika sehemu ya viri au jambo la viri ambalo unafaa kuriricha ili uweze kufanikiwa katika maisha. Jambo lenye tabia ya kukala na visababu, yani azungwa namba making excuses, tabia ya kukala na visababu visivyohitajika. Yani unataka kwenda shughuli zako mwenye ambazo zinakuendeza kufanikiwe, lakini kila unapotaka kwenda unaziba sababu ambazo hazina haja, yani unaziba udhuru ambao kuna ili usendelera neno na ambapo hilo neno ambalo linda kufaa we mwenye, lakini unaziba udhuru ili usiliende. Na sokala kuna mtu wanchina analienda, ni we mwenye ndiye ulienda, kwa sababu utakaye kufanikiwa ni uwe. Sasa tabia ambayo sino unayo, na kusema kweli, endavo kundaamua kuiricha vaita wana wale ambapo undavia tabana, kwa sababu kwa nini we neno rakala renda kufaa we mwenye, lakini unauya unarilavila sababu ama unadziva udhuru hali ya kukala ura udhuru sio kweli. We mwenye unamanya kala una udhuru ambao mimi unadziva we mwenye, lakini unakuzuia kutoenda shughuli hizo pasi na sababu. Alafu ura muda ambao kwadziva udhuru unaweza wala usagale utulie tu. Kwa hiyo ili ubiye mbere lazima uende manenogo we mwenye binafsi pasi na kusukumwa mtu, kwa sababu unapotaka kwenda neno lakini ukakala we mwenye unarichira tarehe nrako, lakini unarichira tarehe. Labda mpige mfano, unataka ujenge chibandacho uwe kama ncha dziko kama ncha kuku, lakini kadri siku zinavyovia wewe unaamba mino ndakata mi, ndakata mi, lakini kukata kazi ya kwamba ndakata tu, na ila sababu ambayo inakuendeza usikate rami ya kujenga cho chibanda kuna isipokuwa ni uvivu. Sasa ino tabia hino inakuendeza ubaki nyuma sana. Mfano wanjina ukavia bali unafuatilia aidha kazi ama wana pesa vale zituluke ili uweze kuanza biashara ama kujiendeleza katika miradi ya njinaye, lakini unavovia ra kwanza uchivia tsona ra viri tayari ukaremwa paka uchiuzwa amba mimi kuzunguluswa ba chikata lakini pesa zao mbanyi Kazi yangu michiga kwanu yiza kwanu yiza iku mesita kuzunguluswa kabisa. Sasa we unafikiri usipozunguluswa undafaulu vipi? Kwa sababu uchipiga mfano wa gari, gari ina matai. Sasa gari ili ifike kule inakotaka niga matai gazunguluke, matai gakenda jamu kuzunguluka ila gari kenda via. Sasa nawe katika kufanikiwa katika chimaisha lazima ukubali kuzunguluka, mara ukavia hiku mara kuya hiku, ndiwo undafika kule unakotaka. Lakini ichi kama undakala nza matai ga gari gakabirwa breki tagavia vaingo undavia uvyako na ucheza ila gari undakwenda zivipate varatu. Lakini ichi kama ndakala gana matai ga gari ganazunguluka vainkweli undaukaiva ufike Nairobi, ufike Malindi, ufike Tanzania, kwa sababu gana matai ganazunguluka. Kwa hiyo nawe maisha yago ni ukubali kuzunguluka. Lakini uchikala una visababu vya kuendeza usizunguluke, yani mfano chikama uwe udza gari uchilamuka ligunzu unamwaga taimwenga upepo ili ishindwe nkuka ila gari makuna la vya sababu vae kundafanikiwa. Kuna mgombazi mwenga mu Amerika anywa George Washington anaamba 99% of the failures come from people who have the habit of making excuses. 99% ya ara anaofeli katika shughuli zao, anaofeli chimaisha ni ara ambao ana tabia za kulavya visababu, ana tabia za kulavya excuse kala kweli lakini namanya leo sikalamuka vizuri kweli mnamanya lakini hivyo. Mfano kunatuluka kazi kwa vijana, aya wanabia kende kazi kwa vijana, lakini we kubia uchiuzwa namba wara naribiwani mimi kwenda pa bali na jua tu ofyo wala tayari ukalavya sababu kala taribiwa pesa nzuri sitaki kwenda nyendeswa na jua. Lakini wana myao hivyo ambaye akabia bara na malengo atayari kwenda zunguluswa na jua, atayari pesa zichelewe, lakini zindatuluka. Sasa uwe usegere yachenda kazi baada ya wiki mbili anatulia anasagala hata mwezi, lakini pesa zitazambotuluka. Alafu baada ya mwezi zira shilingi 10,000 ambazo karibiwe zinatuluka. Baada zira wiki mbili mtakwenda msagale mosi. Alafu yuya mihao anapata zira shilingi 10,000, uwe kuzipata zira shilingi 10,000. Anatumia chili yubana, anaweza ke mwangulu anala shilingi 6,000 ayagula vimbuzi vya vine vilide dide, anala shilingi 4,000 ayazigula kuku, aredza kaya aredza zafuge vai pore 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 pore. Baada ya kama miaka miau mine mbuzi zikaengerezeka, kuku akaengerezeka, anafikwa ntatizo yu ra shilingi 5,000 kwa sababu ndipo mbuzi zikafika kanine, ndipo zikafika 12, anala mbuzi mwenga ayaguza shilingi 5,000 anausarira tatizo. Lakini utambukire kala hizi shilingi 5,000 nzira 10 ambazo uwe wazichira sababu chamba kutaki kuzunguluswa aratariwa, yani wa yesi tangurini achiliwa pesa kwa wakati, lakini mbia wasubiri achichelewa achizipata na achigula mifugo ye. Mbuzi zinavia zinafika 30, ndio zinafika 30 kuradza sikukuu ya mfungo tatu nataka kusinzwa na mbuzi 10 za chilume, anaziguza shilingi 4,000 nne, hizo ni 40,000 kale. Anauya kuko mwangulu yala ving'ombe vya vilide vilide vine. Sasa mpaka baada ya miaka 10 yedzayo zira shilingi 10,000 ambazo uwe waziamba kutaki kuzunguluswa nzuwa miyao zinamfikizira shilingi 80,000 mpaka 100,000. Baada ya miaka 10 zira shilingi 10,000 wazitumia ndio wanainjira kwenye 100,000. Sasa kama naye kakala vya sababu za hivyo uwe mfano Namba mino sitaki kazi za kuzunguluswa, angekala basambe msawa. Na chikamona tabia hino nkila bahali wataka utuluka fursa uwe lazima undaenza ila utiwe bahali bwana amba kuna ira kampuni kura yavugulwa taka ira kampuni ira mwanzo nalumiza sana ila atu abara ba sitaki kwenda tuwa ukongo. Lakini ayao anaenda iwe bwana tawanalumwa, lakini uwe uchibia ndio wakati ukongo. Sasa ino tabia ya kulavya vijisababu ichi maro kalavya ichi maro kalavya ichi, ino so tabia nzuri, ni tabia ya kuzuiza nyuma. Wana mgombadzi mwenga anadzinya Stephen Crane anaamba, if you really want something you will find a way, but if you don't want it you will find an excuse. Manage chikamonda kala unataka chitu kweli vaye undapata njira. Chikama unataka mafanikio kweli vaye njira za kufanikiwa undazienza, kwa sababu lengoro uwe nkufanikiwa. Chikama unataka, chikama kutaki kura kufanikiwa, ndipo sasa anaamba una find excuse. Chikama kutaki kura kufanikiwa una find zira excuse. Sasa uricheni tabia ya kudziva excuse sisi yenye ili atuweze kupiga hatua. Nafikiri ndakomera iva kwa sasa, atuendeleani tsona na sehemu ya njinaye kama baadaye ama mvivi Mwenyezi Mungu atakavyojalia. Mino ninywa Masudi Sururu kaya Mwabungo. Karibuni sana.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.